Mahakama Kuu nchini Kenya imesitisha kwa muda mpango wa serikali wa kubinafsisha bandari za Mombasa pamoja na Lamu baada ya kuwasilishwa kwa ombi la wakazi wa eneo hilo wanaodai uamuzi huo ni mbinu za kuchukua udhibiti wa management na mali ya mamlaka ya bandari Kenya KPA. Kwa mujibu wa mtandao wa Daily Nation, amri hiyo imetolewa Novemba 27 mwaka 2023 na Jaji Chacha Mwita ambaye ameipa serikali siku 3 za kujibu ombi hilo. Jumuiya ya Tairen ya Mijikenda iliwasilisha ombi Jumatatu Novemba 27 wakiomba mahakama itoe amri ya zuio dhidi ya mpango wa serikali wa kubinafsisha kwa gati namba 1 na gati za maegezo namba 11 mpaka 14 katika bandari ya Mombasa, lakini pia gati namba 1 hadi 3 bandari ya hapo Lamu. Mwaka 2019 jumuiya hiyo pia iliwahi kutafuta zuio la mahakama ili kuzuia ubinafsishwaji wa gati ya makasha namba 2 CT2 katika bandari ya Mombasa. Kwa mujibu wa watetezi hao wa rasilimali za Kenya, mpango wa ubinafsishaji wa bandari ya Mombasa ni mpango mchafu wa baadhi ya watumishi katika serikali na mashirika yake kutaka kuchukua udhibiti na usimamizi wa KPA. Imeelezwa kuwa hatua ya kwenda mahakamani kwa jumuiya hiyo kunatokana na juhudi za kutaka mazungumzo na serikali kugonga mwamba baada ya KPA kutangaza zabuni hiyo Oktoba 17 mwaka huu. Ombi hili linataka kutolewa kwa amri ya zuio hili kusimamisha au kusitisha notisi ya zabuni ya Oktoba 17 mwaka 2023 iliyotolewa na mamlaka ya bandari ya Kenya kuhamisha kutoa mali ya umma inayosimamiwa kwa niaba ya umma kwa wawekezaji binafsi ambao inadaiwa wamealikwa kuziendesha na wakifanikiwa itakuwa kinyume na katiba na sheria, walalamikaji wamesema katika ombi lao. Uvunjwaji wa katiba. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa umoja huo Peter Ponda, mchakato wa ubinafsishaji wa bandari za Mombasa na Lamu ulikuwa na ukiukwaji wa haki za kikatiba. Amesema gati zinazolengwa kubinafsishwa ni zile ambazo zilifanyiwa maboresho na kwa kutumia fedha za umma na kwamba zinafanya kazi nzuri sana. Serikali kupitia kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari ya Kenya imeanza kujiondoa katika bandari za Mombasa na Lamu kupitia sheria ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi mwaka 2022. Ni wazi kuwa umma umechangia katika uboreshwaji wa gati hizo ambazo wawekezaji waliotajwa wanakuja kuzichukua, amesema. Amesema kuwa kwa kuwa kuna mtaji wa umma, sheria ya manunuzi ya umma na uondoaji mali ya mwaka 2015 ilitakiwa kutumika na kwamba serikali pamoja na KPA wameshindwa kuzingatia vifungu vya sheria ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Hayo ni maelezo ya Ponda, ambapo katika taarifa yake pia anasema KPA imeajiri takriban wafanyakazi 10,000 ambao wanaiwezesha kutimiza wajibu wake kwa umma na kampuni nyingine za kibiashara. Ponda ameenda mbali zaidi na kusema kuwa inakadiriwa kuwa gati namba 16 na 18 katika CT2 kwenye bandari ya Mombasa ujenzi wake umegharimu fedha za Kenya shilingi bilioni 30, ili hali zilizojengwa hivi majuzi huko Lamu zimegharimu hadi shilingi bilioni 60 za Kenya, fedha za walipa kodi. Kwa upande mwingine, Mahakama Kuu nchini humo ilizuia utekelezwaji wa baadhi ya vifungu vya sheria vya fedha vinavyoipa serikali mamlaka ya kukata kodi ya majengo kutoka kwa wafanyakazi wa sekta ya umma wenye mishahara. Sheria hiyo ya fedha mwaka 2023 vifungu vyake vimetenguliwa kutokana na kukiuka katiba ya nchi hiyo kifungu namba 10 cha pili a. Mwisho, mahakama pia ilizuia utekelezwaji wa sheria ya bima ya afya kwa kuwa baadhi ya vifungu vyake vinakiuka katiba ya nchi hiyo kwa kuweka masharti yanayowaondolea wananchi haki ya msingi ya kupata huduma za serikali.